Tunakutana na Susan Warui jijini Nairobi. Ni mwathiriwa wa hivi punde zaidi wa genge la majambazi waliobuni mbinu ya kuwapora wananchi mchana peupe. Jumamosi iliyopita ni siku ambayo hatowahi kusahau.
So as I was walking, just crossing the road there, I just had someone grab me from behind, grab my ears from behind. But it was very fast. I didn't know what happened. So I just felt the pain on my ears. And when I held myself, I realized that my earrings had gone. So when I turned back to look, I saw the guy running. A few guys tried running after him, but he was too fast.
Asilojua ni kuwa waliomfuata mwizi huyu walikuwa wenzake wanaomlinda na ghadhabu ya raia, kwani ndivyo magenge haya yanavyofanya operesheni zao siku hizi. Sasa amesalia na vidonda vya mkwaruzo nyuma ya masikio yake akiwa amepoteza vipuli vya dhahabu,
The earrings were made of gold, white gold and yellow gold. So how he did that on both ears means he must have followed me and known how to do it very fast.
mkufu wake wa dhahabu ukiponea.
He grabbed it, but it fell in. So I actually still have it with me here. I've never repaired it.
Ndio maisha katika barabara za jiji linalofaa kuwa limelindwa zaidi humu nchini. Matukio ya utovu wa usalama katikati mwa jiji yakichangia operesheni kuanzishwa na vyombo vya usalama.
Maybe to add on to what the Regional Commission, better late than never. Yes, we've started. Watch our steps. We have always done well, and we can see light at the end of the tunnel.
In fact, from last week, I think we arrested more than 35. 35, they will appear in court.
Kamishna huyu wa eneo la Nairobi akitaja uwepo wa wachuuzi kama tishio kuu kwa usalama wa jiji.
We allowed a lot of impunity to happen here. And you remember during the election, people are saying, well, let the people hope. Because they wanted it, you know. They wanted votes. And the elections are over.
Baraza la jiji nalo likitoa onyo kwa waendeshaji wa bodaboda ambao baadhi yao pia wametajwa kuhusika katika uovu huu.
Let me warn them that from tomorrow we don't want to see any motorbike within CBD.
Huku wadadisi wakishikilia kwamba hatua ya vyombo vya usalama imefika kuchelewa, ni swala la kusubiri kuona jinsi watakavyorejesha amani jijini Nairobi. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.